Na hii ndio inatesa watu wa Mungu.
And this is what afflicts many people of God.
Na mara zote walipokuwa naye hawajafurahia uwepo wake, badala ya kufurahia wanalia katikati ya bahari.
And always, when they were with him, they were not happy. His presence, instead of being happy, they were crying at the midst of the ocean.
Yesu akiinuka, cha kwanza anawapa somo, imani yenu iko wapi?
When Jesus rose, the first he gives them a lesson. Where is your faith?
Sio wokovu wenu uko wapi?
Not where is your salvation.
Sio wokovu wenu uko wapi?
Not where is your salvation.
Imani yenu iko wapi?
Where is your faith?
Wamekuwa wakitaka kuzama baharini.
They've been wanting to drown in the ocean.
Petro, Yesu ninaangamia, niokoe.
Peter, Jesus, I'm perishing. Save me.
Yesu anamshika, anamwambia Petro, wewe mwenye imani haba.
Jesus holds him and say, Peter, you with little faith.
Problem sio kwamba hujaokoka.
Tatizo. It's not that you're not saved.
Problem sio kwamba huendi kanisani.
Tatizo. It's not that you're not going to church.
Problem sio kwamba hufungi.
Tatizo. It's not that you're not fasting.
Imani yako iko wapi?
Where is your faith?
Problem sio dini yako, sio Assemblies, sio Pentecost, sio dini yoyote.
Tatizo. It's not your religion. It's not Assemblies. It's not Pentecost. It's not any religion.
Problem imani yako.
Tatizo. Where is your faith?
Watu wamegeuza, wanawaza dini yake, dini yako.
People have tied it. They are thinking of their religion. You are religion.
Hata usipoonekana, hata ukikimbilia Mungu anakotenda, unaulizwa dini yako, wewe dini gani?
Even when you are not seen, even when you run where God is working, you are asked about your religion. Which religion are you from?
Tupa pembeni hilo swali kwenye maisha yako.
Throw out that question.
Hebu sema nalikataa hilo swali.
I refuse that question.
Hilo swali sio la kiroho.
That question is not spiritual.
Sema hilo swali sio la kiroho.
That question is not spiritual.
Sio la kiroho.
It's not spiritual.
Haliniongezi, linanipunguza, halinipi nguvu, linanishusha nguvu.
Does not increase me. It decreases me. Does not give me power. It takes me down.
Popote mtu anapoulizwa dini yako,
Wherever someone is asked your religion, say amen.
sema amen. Dini yako inamfanya aogope, ajifiche, asimuone, wataniona, hii kamera wasije wakaniona.
Your religion, it makes that person to be afraid and hide and not to be seen. They will see me. This camera, or they might not see me.
Hey, acha ujinga huu.
Stop being a fool.
Mimi hapa bulldozer, nikikwambia dini yangu haiwezi kukuponya hata kidole chako.
I, bulldozer. If I tell you my religion, it will never even heal you a finger.
Ndio maana hutanikuta hapa naongelea dini yangu.
Thus you will never find me speak about my religion here.
Na Yesu aliponituma hakunituma niulize watu wewe dini gani ndio nikuponya au nisikuponye.
And when Jesus sent me, he did not send me to ask me about which religion are you from so that I may heal you or not to heal you.
Alinituma niwaambie watu, ukiamini utapona tu, ukiamini utapona tu, ukiamini utafanikiwa tu, ukiamini utatajirika tu.
He sent me to tell people, if you believe, you'll be healed. If you believe, you'll be healed. If you believe, you'll prosper. If you believe, you'll only be prosperous.
Dini yako kama unayo, ukifika hapa iweke mfukoni,
If you have your religion, when you come here, put it in your pockets.
ukitoka ndio itoe, nenda nayo kama unataka.
When you leave, take it out and go with it if you have it.
Mwambie jirani yako hapa, usiniulize dini yangu.
Tell your neighbor, do not ask about my religion.
Mwambie usiniulize dini yangu, niulize imani yangu.
Do not ask me about my religion. Ask me about my faith.